Tukamshuhudia hapo jana Young Africans akaibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya klabu ya soka ya Fountain Gate. Nianzie wapi hapo kwenye weekend hii?
Sisi kuanzia lazima utaanzia kwenye gusa achia tuende kwao.
Basi tuanzie gusa achia twende kwao. Dakika 90 zilikuwaje sasa?
Dakika 90 zilikuwa mzuri kwa upande wa Yanga, zilikuwa mbaya upande wao. Kwa sababu sisi tumekuja kivingine tofauti na wao wanavyotufikiria. Kwa sababu tokea tuhamie uwanja wa KMC hakuna mtu alopigwa chuma moja. Tokea tuhamie uwanja wa KMC hakuna mtu alopigwa chuma moja.
Unatoa tafsiri gani?
Tunatoa tafsiri kuwa sisi tumeenda uwanja wa nyumbani, uwanja ambao una mafanikio na sisi, kwa sababu sasa hivi uwanja ule kuna wengine wanaenda kupata ushindi, matumbo yanawauma.
Kikubwa si alama tatu.
Hata sisi kipindi tunaposhinda goli moja moja tulikuwa tunasema kikubwa alama tatu, ila baadaye tulipokuja kukiona cha moto ndio tukajua hiyo alama tatu, baadaye watakuja kutuambia. Sisi tunataka kujua, sisi ujue sasa hivi tunakimbiza mwizi kimya kimya, na muda si mrefu tutamkamata mwizi wetu.
Nikiusoma msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, mnyama Simba yuko juu akiwa na alama 40, wa pili ni klabu ya soka Young Africans. Mlitarajia hiki kukiona ndani ya duru ya raundi ya kwanza?
Hii ndio kawaida yao, msimu wote wanaongoza ligi, ikifika karibu ya mwisho watu wanapita wanaenda kuchukua kombe. Sisi hatutishi.
Sio kweli. Mwaka jana ilikuwa hivi.
Simba imekuwa kama Arsenal. Kwani mwaka jana Simba hajawahi kuongoza ligi?
Tuileke alishaongoza lakini nakwenda Christmas duru haikumalizika, anaongoza.
Sawa, haya, sio taratibu. Aliwahi kuongoza, hajawahi kuongoza?
Alishawahi kuongoza.
Yanga alikuja alichukua ubingwa, hajachukua? Kwa hiyo Simba kama Arsenal.
Alichukua ubingwa. Mimi narekebisha kauli yako.
Nakwambia tena, Simba kama Arsenal. Kazi yao wanaongoza, baadaye wakubwa wanakuja wanachukua kombe.
Narekebisha kauli yako.
Hili usio na shaka lolote. Na baada ya ligi kuisha nitafute kama Simba atakuwa bingwa.
Eh?
Baada ya ligi nitafute kama Simba atakuwa bingwa.
Nasoro.
Sisi tunachofurahi, ubaya bora wapi?
Hao wale inject ubaya bwana.
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao.
Sasa unaenda wapi Nasoro?
Hakuna nani?
Unaenda wapi wakati ligi kuu ameshakuzidi?
Tunaenda kuchukua pointi tatu zetu kwao. Iwe mvua, iwe jua. Pointi tatu zetu sisi za ubingwa anazo yeye.
Yaani nyinyi kwa mpira ule.
Unaonaje?
Unge Simba.
Kwa nini? Kwani tutakuwa mara ya kwanza?
Simba hii ilo inject ubaya ubwela.
Kwani tutakuwa, kwani ubaya bora hawajapigwa? Au kuna nyingine? Hii unaniambia ubaya bora hawajapigwa? Sio wamejiweka wenyewe.
Sasa mmewafunga.
Sasa kama wamejiweka wenyewe, na jana kuna goli lilinikumbusha wao.
Lipi hilo?
Kuna mtu kajiweka kama wao walivyojiweka.
Wakati ngoma ilikuwa offside ile.
Offside.
Ile hapa Pacome, movement ya Pacome.
Offside. Sasa nataka niujibu. Hani mwaka huu sisi tulivyo. Ukifanya ubaya tunalipa ubaya. Ukifanya wema tutalipa wema. Goli la ngoma mbona uliongelei?
La ngoma ni clear.
Clear.
Ngoma imepigwa kona.
Kabla hajaipigwa kona, hujaona Matacha alicheza faulo? Hujaona? Na ndio maana kwa nisikize basi.
Na Hamza.
Ndio maana kwambiaje?
Hamza sikamkwepa ile kabisa.
Nisikize, ndio maana kwambiaje mwaka huu wakinyanyua mguu tumeweka. Staili wanavyoshinda na sisi tutakuja kushinda na staili hiyo. Iwe kununua, iwe kuloga, iwe ngumi, iwe uchawi. Baki tu baki. Hii nakwambia baki tu baki. Na nakugea baada ya mechi tatu anahama KMC. Baada ya mechi tatu anahama KMC.
Mmewafuata geto hawakimbie.
Sasa mpaka mimi na yeye nani analia sasa hivi? Baada ya mechi kupita JKT Tanzania ulisikia wanaongeaje?
Sasa wao walikuwa wanasemaje? Wale sikutokana na movement ambazo zilizotokea kabla ya mchezo.
Movement gani?
Zile wa KMC kwenda kutaka kucheza mechi wakati Simba ndo anabidi.
Wanatafuta sababu ya kuhama uwanja. Uwanja ushakuwa mgumu. Na bado utakuwa mgumu, afadhali ile mechi ya JKT. Hii kanayo.
Kuna nani atakuja kuwa mgumu?
Sio kuna nani? Watu washakuja kwenye uwanja wao. Si ushaelewa? Kulikuwa na kelele hapa za magoli za magoli, unazisikia? Tunazima kelele moja baada ya nyingine. Walikuwa tuna goli nyingi, tuna goli nyingi. Mpaka leo hii hakuna masuala ya goli nyingi.
Si jana baada ya kushinda nyie tano ndo mmekuwa sawa.
Ndio maana nakwambiaje, tunazima kelele moja baada ya nyingine. Tumezima ya magoli, tunaenda kuzima ya pointi moja moja. Nimekwambia mpaka ligi kisha hakuna kelele mjini. Walikuwa wanapiga makelele, sijui viongozi striker hao anafunga goli nyingi. Bouncer jana kakamatwa na kapitwa.
Hawajapitwa bounce.
Bouncer ana goli 5. Sawa.
Nyie kaena na ngapi?
Mzize ana 6. Kama ulikuwa hujui, Mzize ana goli 6.
Bouncer akashapitwa. Ndio maana unasikia kelele mjini ishi. Bado mtu mmoja na goli moja, ila yeye huyo kashinda goli 7, goli 4 penalti. Ndio wanomsifia, ndio walikuwa wanamsifia hapa. Aua hatari, si nini? Mtu agewa mchezaji bora kwa penalti. Yaani kashinda goli 7, goli 4 penalti. Mzize kashinda goli 6, hakuna penalti. Pacome Zouzoua ana goli 5, hakuna penalti. Sawa? Mpomlela Dube ana goli 5, hakuna penalti. Sawa?
Penalti ni magoli?
Penalti unatengewa.
Ni magoli sio magoli.
Sisi tunazungumza kutengewa.
Haipo kwenye sheria.
Unatengewa lile bule, ile umepewa.
Tuzungumze mpira, tuzungumze mpira.
Penalti umepewa. Hivyo sio kwa penalti unapenda kupiga, unatumia nguvu gani?
Tuzungumzie mpira basi.
Nakuja taratibu basi.
Kwenye matukio ya uwanjani kwani penalti ipo au haipo? Hebu tuzungumze mpira tuache na.
Nakwambia tena, usimsifie mchezaji anashinda mpaka penalti. Sisi tunamsifia, sisi tunasifia wachezaji wetu. Inapigwa move, inapigwa kamba. Yaani gusa, achia, twende kwao. Hii ndio tunakwenda. Kelele za kwenye kufunga huku tumemaliza. Ndugu yangu, hii ndio Yanga Afrika. Kelele za kwenda magoli mengi tumemaliza. Tunaenda kumaliza kelele ya pointi 1. Maanake katuacha pointi 1. Pointi 1 yetu alotuacha. Pointi 3 zetu sisi anazo yeye.
Ikatokea akatoa sare kwa
Haiwezekani. Huwezi mbingu na ardhi zikagusana.
Unasema?
Haiwezekani. Lazima wafungwe. Password zao tunazo sisi. Password zao tunazo sisi. Tunaamua tuwafunge design gani.
Wanatamba
Wanatamba kote sio kwa Yanga Afrika.
na solo.
Wanatamba kote sio kwa Yanga Afrika. Wao kutamba kwao kuwasifia wachezaji wao kwa muda.
Wana pointi ngapi bwana?
Sawa. Wana pointi 40, sisi tuna 39.
Anayeongoza ligi ana pointi ngapi?
40.
Nani?
Simba.
Nyinyi mnatamba nini?
Sisi tunachotamba. Sisi pointi 3 tunazo wao.
Wao wanatamba hapo.
Sisi utambaji wetu sisi, pointi 3 zetu sisi wanazo wao.
Wao wanatamba hapo kileleni.
Sawa, kwa muda hata Arsenal anashangiliaga hapo kileleni. Baadaye watu wanakuja kuchukua kombe. Simba kama Arsenal. Miaka huu kwani mwaka jana,
Nitajie mara yako ya mwisho ambayo ulishawahi kumuona Simba akaenda mpaka Krismasi anaongoza ligi na akaukosa ubingwa.
mwaka majuzi mara ya kwanza Yanga anaenda kuchukua kombe.
Mwaka wa kwanza?
Yanga anaenda kuchukua kombe, tena anaongoza bado mechi 5, Yanga akaenda kuchukua ubingwa.
Naomba nikurekebishe, mechi mpaka wanaongoza ilikuwa ni mechi 7. Azamu alikuwa anaongoza, Simba alikuwa nafasi ya 3, Yanga alikuwa nafasi ya 2.
Mwaka gani? Mwaka juzi.
Tunazungumzia hiyo ya kipindi yuko kocha Nasir bin Nabi, profesa.
Nabi Simba alikuwa anaongoza. Hebu tafuta simu, tafuta msimamo.
Ulishawahi kumchangia Kisugu hela?
Mwaka wa kwanza nani?
Unaweka shilingi ngapi?
Na 10. Hii hapa. Sibahatishi maneno.
Weka 10.
Chukua hela hiyo. Leta kushikia uchague.